Tugeukie sasa masuala ya siasa ambapo huenda muungano mpya utakaojumuisha Azimio la Umoja na One Kenya Alliance ukazinduliwa hapo kesho katika mkutano wa wajumbe wa Azimio utakaomuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kama mgombeaji urais. Hii ni baada ya vyama tanzu vya OKA kutia sahihi mkataba wa ushirikiano. Aidha, NTV imebaini kuwa katika uhusiano mpya kati ya Azimio na One Kenya Alliance, kambi ya Azimio itapewa wadhifa wa mgombea urais ilhali One Kenya Alliance watapewa kiti cha mgombea mwenza. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Kennedy Mureithi ana taarifa hiyo kwa kina.
Baada ya wiki kadhaa za mashauriano baina ya vyama tanzu vya muungano wa One Kenya, hii leo walikongamana katika hoteli moja hapa jijini Nairobi kutimiza ndoto ya kubuni muungano wa One Kenya ambao una vyama vya Wiper, KANU, NARC Kenya na UDP kibindoni, huku vyama vya Movement for Growth and Development na chama cha wakulima pia vikijumuishwa. Muungano huu sasa unatafuta msingi thabiti wa kujihusisha katika mazungumzo na vyama au miungano mingine iliyo na sera sawa na zao.
When we postponed and said we needed time to fine-tune the clauses, the naysayers thought that was the end of One Kenya Alliance. We have bounced back stronger. We were 4 parties. We are 6 today and still counting because more are on the way.
Today is when we close one chapter of our journey and open another.
We have had serious introspection, serious debate with regard to the prevailing political situation in our country. And we have no doubt in our minds that this country is more important than any of us.
We are not here by mistake or by accident, because we believe in the vision of One Kenya.
Those of us who have chosen to be here this morning have chosen the right path because we as OKA, based on what we've gone through for the last 1 month, know where we want to take this country.
Lakini huku wakijipanga na muungano huu mpya, mazungumzo ya kushirikiana na ule wa Azimio yanaendelea, huku NTV ikibaini kuwa huenda OKA na Azimio wataunda muungano mkuu mpya katika hafla ya kesho katika ukumbi wa KICC wakati wa mkutano wa wajumbe wa Azimio. Katika mpangilio huu mpya, NTV imeng'amua kuwa huenda Azimio ikapewa wadhifa wa mgombea urais, ilhali OKA wakapewa ule wa mgombea mwenza.
We have made sacrifices before. We are ready to make more sacrifices, but we also expect the Kenyans will know that no individual is indispensable.
OKA will demand from other coalition partners, if we were to go into any other coalition, openness. We will not tolerate opaqueness. We will not play second fiddle. We go in as equals and we discuss as equals.
Wakati wa kutia sahihi mkataba wa leo, imebainika kuwa mkataba wenyewe haukifungi chama chochote, na iwapo maslahi yake hayatashughulikiwa ipasavyo katika OKA, basi kitakuwa huru kujiondoa.
A coalition demands openness, mutual respect, sharing of ideals. And when any party feels uncomfortable, they should be able, with notice to others, to walk away, because it is a coalition of the willing.
Kadhalika, iwapo watakubaliana na Azimio kuunda serikali, basi yapo mapendekezo ya kuwepo kwa nyadhifa tatu za mawaziri wakuu.
And we talked of the three-legged African stool. That wisdom was informed by serious negotiations. And that's why we have also really stressed structured dialogue.
Huku vyama tanzu vya muungano wa OKA vikitia sahihi mkataba wa makubaliano ya kufanya kazi pamoja, ni muda tu utakaodhihirisha iwapo vyama hivi vitaenda pamoja hadi mwisho au vitalegeza kamba. Kennedy Mureithi, NTV katika kaunti ya Nairobi.